Kwaheri shangazi, mimi mtu wako nimekuletea na nimekufikishia akiwa salama na virago vyake. Mimi naondoka. Habari ya mimi na yeye, mkataba wetu umeishia hapa. Mimi silei wazee na sina chama cha kulea wazee. Wewe kaa na mwenzio, kama utampa kazi za ndani, kama utamsaidia akafanye kazi sehemu nyingine, kama utamrudisha kijijini kwenu, ni wewe, kwa sababu huyo ni ndugu yako, sio ndugu yangu mimi. Kwa mimi nikutakie kila la heri shangazi, narudi katika familia yangu. Nimekosea sana, lakini sina namna zaidi ya kwenda kuwaomba familia yangu msamaha.
Haki ya Mungu sijawahi kuona wababa wenye kichwa ngumu kama ya kwako. Yaani bila haya kabisa, bila aibu. Eh? Unaamua kunitukana, unaniletea mtu, alafu unaamua kunipa na vichambo hapa hapa nyumbani kwangu. Haya, we nenda ufike salama, na nashukuru kwa kumrejesha mzee hapa, kwa sababu huyu mzee nahisi atakufuata, na kama hatokufuata hapa kwangu hatokaa. Kwaheri.
Du, nimetoa ule mzigo jamani, eh? Yule mzee nimemrudisha kwao. Huyu shangazi alafu ana matatizo, anang'ang'ania, anang'ang'ania, oh, arudi na mimi, arudi na mimi, arudi wapi? Arudi kama mtoto wangu, arudi kama mke wangu, ama arudi wapi? Eh? Mimi nimeshamwambia narudi kwa familia yangu, ananing'ang'aniza nirudi naye wapi? Eh? Ana mtoto na mimi, eh? Ana familia na mimi, eh? Mimi namjua, eh? Ni kweli nilifanya makosa, sikumchunguza, nikabeba kwa sababu nilikuwa desperate ya kupata mtoto wa kiume, nikawa sina njia, nikawa nimeshambeba nimemleta, eh? Lakini nilivyokuja kumtizama vizuri, nikaona hawezi kunifikisha pale ambapo mimi nataka. Kwanza mwanamke mwenyewe ananihangaisha usiku kucha, eh? Cheki nilivyokonda, eh? Kidevu changu kidogo kianze kufanana na mbuzi, alafu shangazi ananiambia nimrudishe wapi? Mimi sifanyi kazi hizo. Hapa sasa nijipange namna gani ya kwenda kumwingia mke wangu, kwa sababu yule mke atanimeza nakwambia, eh? Anaweza kanifurusha na virago vyangu, sijui nitaenda wapi na uzee huu, eh? Eti na uzee huu nikaenda kupanga, ama yule mwanamke aliniwekea tu dawa nikapange kweli, nikapange, eh? Badala hata nilitaka nikae pale pembeni ya nyumba ya mke wangu, akaanza kunijaza maneno, oh, mke wako unajua anaweza akanifanya nisipate mtoto. Ha, upate mtoto wakati kiuno chenyewe nyonga zimeshakaza? Kuna mtoto ambaye anaingia hapo kweli, eh? Mwanamke kama msonobari, yani alivyonyooka, eh? Hata tuowowo tuowowo twa kushikashika hakuna, ni pasi moja ndefu sana, eh? Vipi bwana?
Chantel, toka huko ndani, muda umefika, twende. Utaachwa na ndege sasa. Fanya twende. Chekini ni masaa 2, wewe unakaa huko ndani muda wote huo. Alafu ukifika pale uanze kukimbia kimbia. Nakuja mama, naelewa muda umeenda, namalizia tu sasa hivi nakuja. Mdogo wangu, mimi nina uchungu sana, naondoka na waacha, lakini niahidi kwamba utamlinda mama na wewe mwenyewe utajilinda. Sawa sawa. Na nikifika huko ninako kwenda, nitajaribu kutafuta mawasiliano ili niweze kuwatafuta sana sana wewe na mama, ili msiwe na wasiwasi, ili tuwe tunazungumza. Lakini wewe nataka uwe unaniambia yote yanayoendelea hapa nyumbani. Sawa sawa. Na mimi kule nitapambana, uniombee ili nirudi nije niwasaidie na nyinyi. Sawa mama? Sawa dada, naelewa, lakini mimi nina uchungu unaondoka. At least wewe ulikuwa unaweza kuongea na mama na akakuelewa. Sawa, mimi bado mdogo, nikimwambia mama saa nyingine anaweza akaona labda kuna vitu vingine ambavyo mimi sipaswi kujua, lakini nitajitahidi, nitakuwa nakupa taarifa kila kitu. Lakini usije ukamwambia mama moja kwa moja, utafute namna kuongea naye ili asijue mimi ndo ambaye nakupa umbea. Hakuna shida mdogo wangu, mimi naelewa vizuri namna gani ya kuweza kuzungumza naye. Kwa hiyo ubaki salama, uzingatie masomo yako mpaka pale tutakapokuja kukutana tena. Nakupenda sana mdogo wangu, na haya yote ninayoenda kufanya pia ni kwa ajili yako. Kwa hiyo jitahidi shuleni, usiniangushe.
Siwezi kukuangusha dada, nitajitahidi na kuahidi siwezi kukuangusha. Utakuta matokeo mazuri tena mazuri kweli kweli dada yangu. Nakupenda pia. Usisahau ukirudi uniletee chocolate, chocolate za Scotland. Najua zitakuwa tamu tamu kweli kweli. Nilijua tu mdogo wangu usiseme chocolate. He, sijui ingekuwaje. Kwanza nimekuachia kama shilingi 30,000 pale kwenye kabati letu kwa chini, utatumia kidogo kidogo, lakini usimwambie mama sasa, manake na we haukawii, ni siri yako. Kwaheri mdogo wangu, wacha niende manake mama ameniita. Kwaheri dada, ufike salama. Mi nakutakia kila laheri mwanangu. Sawa sawa mama, kama nilivyokuambia jana, sina mengine mengi ya zaidi. Mimi furaha yangu ni kuona unafanikiwa, kwa sababu ukifanikiwa wewe najua na mimi mama yako nimefanikiwa. Kwa hiyo ufike salama mwanangu. Mama nashukuru. Ukiendelea kuongea utanitoa machozi mama yangu. Alafu utanifanya huko ninakoenda niendelee kuwaza sana. Na najua pia situation ambayo unapitia. Niahidi kwamba mtajilinda hapa nyumbani. Sawa sawa mama. Usijali mwanangu, sisi utatukuta salama salmini. Wala usiwe na shaka, ondoa shaka kabisa. Nenda kwa furaha na amani yote. Ukirudi utatukuta tukiwa salama na wazima, tufurahi tena pamoja. Sawa mama? He, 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 he. Mbona kama baba yako yule, halafu anaelekea nyumbani eh? Huu mzee ametafuta nini tena? Anaenda kufanya nini nyumbani eh? Hebu twende nikufikishe airport nirudi huko nyumbani kabla hajamvuruga yule mtoto wangu. Nimkute na asivyojua kuongea, nimkute amenyong'onyea. Maana huyu mzee kichwa kibovu jamani. Ah, mama yule hata si wa kuhangaika naye, mwache aende. Pale ni nyumbani kwake. Yawezekana kuna kitu ambacho anakuja kukifata. Kwa hiyo wewe hata usigombane naye, mwache tu. Ila baba hana hata aibu jamani. Unaweza kwenda binti, unaweza kupita, nenda. Asante. Da, siamini sasa naondoka Chantel. Nitajitahidi nikifika Scotland ili niweze kuja kuwasaidia familia yangu kwa sababu wameweka imani kubwa sana juu yangu na sitotaka kuwaangusha. Mungu naomba unisaidie. Ni mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Sijui huko angani inakuwaje, nikifika sehemu ya kushukia sijui nitapajua. Sielewi, itabidi nikae na mtu nimuulize mtu ambaye ataweza kunisaidia na kuniongoza huko ninakokwenda. Hapa inabidi nitengeneze urafiki hata na mtu kwenye ndege ili ninaposhuka airport nayoenda kushukia niweze kujua nielekee wapi. Maana lakini maadam nimesoma naweza nikaelewa vile vibao ambao tayari wameshaniambia kwamba wakati nabadilisha ndege niende na vile vibao ambavyo vimeandikwa transfer ama transit. Kwa hiyo mimi nitajua tu. Nitakuwa naenda hivyo hivyo na watu wanavyoenda mpaka nifike.